Naomba niwashirikishe neno la Bwana. Kitabu cha Hesabu mlango wa 14 mstari wa kwanza mpaka ule wa 12, anasema mkutano wote wakapaza sauti zao, wakalia, watu wakatokwa na machozi usiku ule. Kisha wana wa Israeli wote wakamnung'unikia Musa na Haruni. Mkutano wote wakamwambia, ingekuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri, ama ingekuwa heri kama tungalikufa katika jangwa hili. Bwana ametuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga. Wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka. Je, si afadhali turudi Misri? Wakaambiana, tumweke mtu mmoja awe akida tukarudi Misri. Ndipo Musa na Haruni wakaanguka kifudifudi mbele za mkutano na kusanyiko la wana wa Israeli, na Yoshua mwana wa Nuni na Caleb mwana wa Yefune waliokuwa miongoni mwa wao walipeleleza nchi, wakararua nguo zao, kanena na mkutano wote wa wana wa Israeli wakisema, je, nchi ile tuliyoipita kati yake ili kuipeleleza ni nchi njema mno ya ajabu. Ikiwa Bwana atatufurahia, atatuingiza katika nchi hii, atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Lakini msimwasi Bwana, wala msiwaogope wale wenyeji wa nchi, maana wao ni chakula kwetu. Uvuli uliokuwa juu yao umeondolewa, naye Bwana yu pamoja nasi, msiogope. Lakini mkutano wote wakaamuru wapigwe kwa mawe. Ndipo utukufu wa Bwana ukaonekana katika hema ya kukutania mbele ya wana wa Israeli. Bwana akamuuliza Musa, je, watu hawa wataniudhi? Je, watu hawa watanidharau hata lini? Wasiniamini hata lini? Ijapokuwa nimefanya ishara hizi zote kati yao. Nitawapiga kwa tauni na kuwaondolea urithi wao, nami nitakufanya wewe uwe taifa kubwa yenye nguvu kuliko wao. Basi Musa akamwambia Bwana, ndipo Wamisri watakaposikia habari hiyo kuwa wewe uliwaleta watu hawa kwa uwezo wako kutoka kati yao. Kisha watawaambia wenyeji wa nchi hii, wamesikia kwao ya kuwa wewe Bwana u kati ya watu hawa, maana wewe u Bwana waonekana uso kwa uso, na wingu lako limesimama juu yao. Kisha wewe utawatangulia mbele yao katika nguzo ya wingu mchana na usiku, nguzo ya moto usiku. Basi kama wewe ukiwaua watu hawa mfano wa mtu mmoja, ndipo mataifa yaliyosikia habari za sifa zako watakapoonekana na kusema, ni kwa sababu yeye Bwana hakuweza kuwaleta watu hawa kuwatia katika nchi aliyowaapia, kwa ajili ya hayo amewaua nyikani. Basi sasa nakusihi sana, uweza wa Bwana wangu na uwe mkuu kama ulivyonena uliposema, Bwana ni mpole wa hasira, mwingi wa rehema, mwenye kusamehe uovu na makosa, naye hufanya mwenye hatia kuwa hana makosa kwa njia yeyote, mwenye kuwapatiliza wana uovu wa baba zao katika kizazi cha tatu na cha nne. Nami nakusihi usamehe uovu wa watu hawa kama ukuu na rehema yako ulivyo, kama ulivyowasamehe watu hawa tangu huko Misri hata hivi sasa. Bwana akasema, mimi nimewasamehe kama neno lako lilivyo. Lakini hakika yangu kama niishivyo tena, kama dunia hii nzima itakavyojawa na utukufu wa Bwana, kwa sababu ya watu hao wote ambao wameuona utukufu wangu na ishara zangu nilizozitenda huko Misri na huko jangwani. Pamoja na hayo, wamenijaribu mara hizi 10, wala hawakunisikiliza sauti yangu. Hakika yangu hawataiona hiyo nchi niliyowapia baba zao, wala katika hao wote walionidharau hapana atakayeiona. Lakini mtumishi wangu Caleb, kwa kuwa alikuwa na roho nyingine ndani yake, naye ameniandama kwa moyo wote, nitamleta yeye mpaka nchi ile aliyoingia, na uzao wake wataimiliki. Niishie hapa. Amina. Bwana asifiwe. Habari hii tuliisoma jana na kuizungumza. Ni habari ilikuwa na habari mbili. Sehemu ya kwanza ya habari hii ni habari njema Wakati ripoti ikitolewa kwa kazi hii iliyofanyika siku 40 ya kupeleleza ile nchi ya Kanaani baada ya kutoka Misri wakiwa njiani, Bwana akasema kwa kuwa watu hao wanaingia katika ile nchi katika hali ya uhalisia, ni vizuri wakaijua, ili wanapokwenda kukabiliana watumie pia akili zao, kwa kuwa ni sehemu ya kufahamu. Na kwa hiyo watu hawa 12 walitumwa kupeleleza nchi. Hao watu 12 waliporudi, habari zao nilizisoma jana, jinsi ambavyo watu 10 waliumiza mkutano. Habari zilikuwa mbili, ripoti mbili. Ripoti ya kwanza ilikuwa ripoti ya nchi na mazao yake, ambayo kwa kweli iliwatia watu moyo, maana walibeba mashada. Shada moja la zabibu lilibebwa na watu wawili nyuma, wawili mbele. Ilikuwa kubwa ili kuonyesha rutuba ya nchi jinsi ilivyo. Na pia walieleza habari ya maziwa ambayo hawakubeba, lakini walieleza habari ya asali pia ambayo hatuoni imebebwa, lakini walieleza. Lakini walibeba makomamanga, walibeba tini, walibeba vitu vyote vilivyobebeka na kuja kuleta. Wakati wanapotoa ripoti ya kwanza, walifanya mioyo ya watu kuhamasika kuipenda nchi, wakashawishika sana, wakaipenda nchi, wakaitamani kuingia na wakatamani kuingia. Lakini ripoti ya pili waliokuja nayo sasa ni makazi ya watu na watu, makazi ya watu na watu. Wakasema nchi ile ina watu warefu, ina majitu, ina wanafeli na wana wa Anaki wako huko. Wakatoa ripoti, wakaeleza na makazi kwamba wanakaa ngomeni. Kwa hiyo kwa namna nyingine tu, kwa namna unavyomweleza mtu utisho wa kile anachokutana nacho unamuumiza. Na wanaanza na neno lakini. Lakini jana nilisema kuna wakati unataka kufungua biashara, mtu anakuambia unafungua biashara gani? Unamwambia biashara ya nafaka. Anakuambia biashara ya nafaka ninaijua ni nzuri, lakini tayari anakuweka tension na hali ya mashaka juu ya kile kusudio lako. Umepata mchumba nani fulani, unamwoa fulani, nafahamu yule dada, lakini tayari anakutoa kwenye mtazamo wako. Unaolewa na fulani kabisa. Lakini maneno haya yalikuwa maneno ya mwisho wakati wanatoa ripoti ya pili. Kabla wakaeleza, Kalebu akaruka. Kaona sasa tayari watu watavunjika moyo. Akaruka ili atetee ripoti hiyo ya pili, ili iingie kwenye masikio ya watu, maana ni habari ya kuumiza watu. Sasa walipotoa hiyo ripoti ya pili, Kalebu akajitahidi kuivuruga ile ripoti kwa kutoa imani, kwa kukumbusha watu imani. Nimesema jana, umeitwa na Mungu, una lengo la kufanya biashara, kuna jambo mbele yako unataka kufanya. Jitahidi kutafuta watu sahihi wa kukaa nao, ambao wanamwakilisha Mungu kwako. Tunakaa na watu wengi ambao tangu asubuhi hajawahi kubeba habari njema. Ukikutana naye amejaa habari mbaya tu. Kila ukikutana naye, kuna mtu ukikaa naye kila siku anatamani alete hata habari za misiba iliyoko kijijini, habari za kuchosha, habari za kukatisha tamaa. Moyo wake umeharibika, hawezi kubeba kitu chema. Shetani ametangulia kuwekeza kwake. Ni mtu wa kuvunja moyo, ni mtu wa kuumiza moyo. Watu hao waliumiza watu, wakatisha tamaa. Watu hao wamepotosha jamii. Watu hao wakafanya kitu kibaya kisichofaa. Nimesoma habari iliyofuata, mkutano wakalia kwa sauti kubwa, wakasema ni bora tungekufa Misri. Bwana ametutoa huko tuje tuangamie jangwani, na leo tunaingia huko, wake zetu sisi tutauawa, wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka. Maneno haya Yakatoka watu kwa sababu ya hofu ya ripoti ya pili. Ripoti hii ambayo haihitajiki. Unajua, sisi ambao tunamhubiri Yesu Kristo, tunahudumia kanisa, hatumaanishi shetani kafa. Shetani yupo, lakini hatuhubiri shetani kwa kuwa hawahitaji watu kusikia. Huko si ndiko walikotoka, huko si ndiko tulikokuwepo. Sasa kama unakuja hapa kanisani, unapewa habari ya matisho, unahubiriwa juu ya mapepo, juu ya jeshi la giza, jinsi shetani anavyotesa watu, jinsi shetani anavyoumiza watu. Kanisani watu wanajazwa hofu, watu wakitoka hapa wana hofu zaidi kuliko ujasiri wao. Je, hiyo ni habari njema? Sisi ni mabalozi wa habari njema. Tumekuja kumhubiri Kristo ili wale wanaokuja kanisani watoke wakiwa wameondokewa na nguvu ya hofu, wasibaki na hofu na mashaka ya hofu na matisho. Wanasema mbona Bwana ametuleta mpaka nchi hii ili tuanguke kwa upanga wake, kwa upanga wake zetu na watoto wetu watakuwa mateka. Si afadhali turudi Misri? Wakaambiana na tumweke mmoja awe akida wetu. Hebu wafikiria sasa watu walivyovunjika moyo kiasi gani, kundi la watu lilivyokatishwa tamaa na kuonyeshwa kwamba hakuna tumaini la kuingia Kanaani, na Mungu amesimama mbele yao. Bwana amefanya maajabu mangapi Misri? Bwana amefanya mapigo 10 mbele ya macho yao, wameona uwezo wa Bwana, lakini habari hii imewakatisha tamaa. Sikiliza, kuna wakati umetembea uko mtu hodari kwa miaka mingi tu, kwa muda mrefu tu, ukiwa hodari kabisa na umemudu vita vingi, linda sana mwisho. Naomba nisikilize, naomba nisikilize. Linda sana neno wakati unataka kuhitimisha. Kwenye kuhitimisha kuna tisha. Nakupa mfano mmoja. Eliya alikuwa nabii wa Mungu, ana miaka mingi amesimama, amepambana, ameua manabii wa Baali 450. Mara ya mwisho kabisa, yule mwanamke anapeleka taarifa kwa Eliya, anamwambia na mama yako atafiwa kesho kama na wale waliofiwa na mama zao. Kesho kichwa nitakuondolea. Kwani manabii zake mbona waliuawa? Huyu mama kama ana nguvu, si angezuia manabii zake wasichinjwe? Mbona manabii zake wamechinjwa? Lakini neno la kuogopesha, lile neno la yule mama lilienda kama upanga wa moto, likaupasua moyo wa Eliya hivi, kagawanya moyo wa Eliya. Eliya akakata tamaa kabisa. Eliya akakimbia. Eliya akajificha kwenye pango, akajificha. Mungu anamwambia unafanya nini hapa? Anamwambia nichukue, nimechoka. Usichoke, usichoke. Unajua uko karibu kabisa kuvuka, unaingia mahali fulani hivi ukapate ushindi wako. Kuna mahali unavuka uone utukufu wa Bwana, kuna mahali unavuka uone upande wa pili wa ushindi wako, lakini unakutana na neno la mwisho la kukuzuia hapo. Hapo ndio mahali muhimu pa kusimama kwako. Ndugu zangu, wajumbe wa mkutano mkuu, tulipoingia hapa kwenye mkutano mkuu, watu wetu walitishwa, wakaambia mkutano hamna, wakaambia mkutano hautakuwepo. Huu ni mkutano mkuu wa uchaguzi. Tunachoangalia ni kora. Tunaangalia kwenye kora, unaangalia ripoti, unaangalia kwenye kora, unaangalia mahudhurio. Kwenye kora unaangalia taarifa, unajumlisha taarifa na mahudhurio, unafanya mkutano wako mkuu. Kuna wengine nimeingia, nimemwona mtu mmoja ameingia hapa anahesabu watu, utafikiria amepewa kazi ya kuhesabu watu, unamwona hivi kwa macho yako hivi. Unajua tunakatishwa tamaa ili tusiyaendee yale matukufu ya Bwana yaliyokusudiwa kwa ajili yetu. Unajua, iweni hodari, hawa watafanya kazi ya Bwana wao. Sikilizeni, mimi nina ufahamu wa juu sana. Hawa watamwakilisha Bwana wao maisha yao yote, watamwakilisha ufalme wa giza, bali sisi tutamwakilisha Kristo Bwana wetu, bali sisi tutamwakilisha Kristo Bwana wetu, bali sisi tutamwakilisha Kristo Bwana wetu. Nasema bali sisi tutamwakilisha Kristo Bwana wetu. Usiogope. Ni maneno gani haya ya mwisho aliyoambiwa Eliya, nabii hodari, mtu ambaye mataifa yanamjua? Eliya amehubiri kaskazini na kusini, mataifa Eliya ni nabii mwenye nguvu. Neno la yule mama ikagawanya moyo wa Eliya mara mbili. Eliya akafa moyo. Na ni mwisho Eliya hakuhubiri tena baada ya pale. Eliya alipotoka pale, Bwana alipomwona Eliya amekwisha kabisa, kwisha kabisa, akamwambia nenda kamtie Yehu mafuta, nenda kamtie Elisha mafuta. Biashara ikaishia hapo. Usije ukamaliza safari kabla ya wakati. Unajua Eliya amekutwa akivuka kwenye ng'ambo ya pili ya ushindi wake. Wakati tunakwenda kuingia kwenye utukufu mwingine, tunapingwa hapo, tunapigwa hapo, tunazuiwa hapo. Wakati tunataka kuvuka kuona utukufu mwingine, mtu yeyote anayekupinga yeye hana mpango wa kuvuka. Nielewe, niliwaambia kuna watu hawana wanalopoteza, walikwisha kupoteza, hawana chochote wanachopambana, maana hata lile linalowahusu wamepoteza, wanataka wakupotezee na ya kwako. Usikubali. Watu nawaambia sana vijana, mwingine amerudi nyuma siku nyingi huko mtaani anakaa, alafu kazi yake ni kuzurura, ni muuni kaanguka, anamtongoza msichana wa kanisani azini naye, aliyepoteza anataka apoteze na mwingine. Siku zote waliopoteza hakuna wanalopoteza, maana wamekwisha kupoteza. Bali sisi tunalo la kulinda, maana sisi tunayo dhamana. Sisi tunayo dhamana. Wote niwaambie wanangu, nawaambia utumishi huu nina muda nao, uongozi nina muda nao. Ni vita, ni vita. Sisi tunaona vita katika Eli Pentekoste, kuna vita. Sasa kwa sababu sisi ni wasomaji wa historia ya Israeli, hatuleti historia kwenye uhalisia, tunaisoma tunaiacha kule. Tunajuaje sasa vita? In case inapotokea tunaumizwa sisi, ndio tunasema ah, hivi hivi ile ile unasoma upande wa pili, inapokuja kwenye uhalisia ndio inakuchanganya. Sasa ukitaka kujua kwamba wewe ni mpiganaji ni pale unapopigana vita. Ukitaka kujua kwamba wewe ni hodari ni pale unapoona unapitia kwenye majaribu. Majaribu ni ya makamanda, vita ni vya makamanda, vita sio vya watu wanyonge. Sisi tunapigana kwa sababu sisi ni watumishi. Tunapambana kwa sababu sisi ni majemedari wa jeshi la Bwana. Hao wanaotupinga, hao wako upande wa pili, wangekuwa upande wetu wangevuta pamoja na sisi. Wanatuuliza, kwani mtapiga kura? Tutapiga kura, isipokuwa wao hawatapiga na wala hawatapata. Sisi tutapiga. Asubuhi nikamuuliza mtu mmoja vipi, akasema sio mjumbe wetu. Kuna watu sio mjumbe wetu, hawawezi kuongea habari zetu kwa uzuri. Wajumbe wetu ndio wataongea habari zetu katika ukamilifu, maana ni wajumbe wa mkutano huu mkuu maalumu wa vijana. Haleluya! Mwangalie mwenzako, mwambie uko sawa au wewe ni balozi nisiyemjua. Mwambie uko sawa, nyuma na mbele angalia, mwambie uko sawa au ni balozi nisiyemjua. Mwambie usiwakilishe giza hapa. Musa akawaambia, ikawa Bwana wakasema, ikiwa wakanena na mkutano wote wa wana wa Israeli wakasema, nchi hii tulioipita kati yake ili kuipeleleza ni nchi njema mno na ya ajabu. Huyu ni Kalebu. Ikiwa Bwana atatufurahia, atatuingiza katika nchi ile, atupe iwe yetu, nayo ni nchi yenye wingi wa maziwa na asali. Lakini msimwasi Bwana. Usiogope, usiogope. Changamoto ni za wanaume wapambanaji wa vita na upinzani. Upinzani, usiseme wewe ni mtumishi wa Mungu kama hutaki upinzani. Huo upinzani ndio unaotuonyesha kwamba kuna kitu tumekibeba. Tungekuwa hakuna tulichokibeba tusingepingwa. Unapingwa nini? Unapingwaje? Wewe sikiliza, ni wasichana wanachumbiwa, sio wamama. Mtu akichumbia mke wa mtu atakuwa wa ajabu sana. Ni msichana. Sisi ndio tunaopigwa vita kwa sababu sisi tuko upande wa Bwana, ni askari wa Yesu. Tunapitia hizo changamoto ili kutuonyesha kwamba tumesimama na Bwana nyakati zote. Sikilizeni. Hizi changamoto wewe unaziona za kawaida. Kuna wakati mimi nimepita kwenye vita miaka 6 kabla sijahamia hapa. Miaka 6 mfululizo tunapigana na watu, tunasali nao, tunapambana miaka 6.
Nauliza kwa nini Bwana ameruhusu jambo gumu namna hii kwenye maisha yangu? Jana niliwaambia nilikaa na chakula cha sumu tumboni miaka 2. Unauliza mbona Bwana ameruhusu haya majanga yananipata mimi? Watu wakuu wana historia. Watu wakuu wana historia. Kama huna historia, unazungumza nini? Unatuambia nini? Mimi leo hata nikiandika kitabu cha maisha ya utumishi wangu ni kubwa mno. Ni kubwa, sio mchezo. Kuna changamoto nyingi, kuna changamoto za kupambana na mapepo, kuna changamoto za kupambana na watumishi ambao wanasimama kinyume na utumishi unaofanya, maana wao wanaona kila kitu ni kikwazo. Kwa sababu ndugu zangu, sio wote walio katikati yetu wameitwa na Mungu. Wengine wanatafuta vyao vya matumbo, na kwa hiyo hawana huruma na kundi. Paulo anasema baada ya kuondoka kwangu watainuka wengine wasilihurumie kundi. Mbona hawawazi madhara ya mgawanyiko? Mbona hawaogopi kwamba kanisa ikiyumba mimi nitajibu nini mbele za Bwana? Mtumishi wa Mungu ana hofu, anawaza madhara